Ndege za kivita za Israel siku ya Jumamosi ya Februari 8 zimefanya shambulio la kijasusi kwenye kituo cha kuhifadhi silaha cha Hamas katika mji wa Deir al kusini mwa Syria, na hii ni kwa mujibu wa jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema katika taarifa yake. Jeshi hilo limeongeza kuwa silaha zilizohifadhiwa katika kituo hicho zilikusudiwa kutumwa katika mashambulizi dhidi ya wanajeshi wa IDF. Aidha, IDF ilibainisha kuwa itaendelea kuvunja uwezo wote wa Hamas katika nyanja zote na itaendesha kazi dhidi ya majaribio yote ya mashirika ya kigaidi kujiimarisha na kujenga vikosi vyao. Mapema siku hiyo, Israel na Hamas walikamilisha makabidhiano ya tano ya wafungwa kwa mateka chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano yanayoendelea ya kusitisha mapigano Gaza. Mateka watatu wa Israel waliokuwa wakishikiliwa na Hamas walihamishwa siku ya Jumamosi kutoka Gaza ya kati hadi IDF na shirika la usalama la Israel na kuvuka mpaka na kuingia Israel, jeshi la IDF lilisema katika taarifa yake. Mateka hao watatu wa Israel waliotekwa nyara katika shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 ni Ohad Ben Ami mwenye umri wa miaka 56, raia wa Israel na Ujerumani, Eli Sharabu mwenye miaka 52 na Or Levi mwenye umri wa miaka 34, ambao wameachiliwa huru kutoka katika kambi ya Hamas ambayo walikuwa wakishikiliwa. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema katika taarifa yake kwamba kwa ushirikiano na vyombo vya usalama, serikali itawaunga mkono mateka walioachiliwa huru na familia zao. Kama sehemu ya mabadilishano, Israel pia iliwaachia huru wafungwa 183 wa Kipalestina kutoka katika jela za Israel siku ya Jumamosi kama ilivyokubaliwa, shirika la habari la Xinhua limeripoti. Abdullah Al-Zangar, mkuu wa klabu ya wafungwa wa Palestina, alisema wafungwa walioachiliwa huru walisafirishwa kwa mabasi ya shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu wamewasili Ramallah. Kati ya wafungwa walioachiliwa 42 walitoka Ukingo wa Magharibi, watatu kutoka Yerusalemu na 27 kutoka ukanda wa Gaza. Wote walitumia vifungo vya maisha au vifungo virefu. Zaidi ya hayo, wafungwa 111 walikamatwa katika ukanda wa Gaza baada ya shambulio la kushtukiza la Hamas la mwaka 2023. Tume ya masuala ya wafungwa ilisema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Wafungwa saba kati ya walioachiliwa watafurushwa nje ya maeneo ya Palestina kulingana na taarifa hiyo. Kuanzia Januari 19, awamu ya kwanza ya siku 42 ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Hamas yaliyosimamiwa na Misri na Qatar kwa uungwaji mkono kutoka Marekani inaeleza kuwa Hamas inatakiwa kuachilia mateka 33 huku Israel ikiachilia huru mamia ya wafungwa wa Kipalestina. Katika mabadilishano manne ya awamu ya kwanza ya wafungwa kwa mateka, mateka 18 wameachiliwa kutoka Gaza na karibu wafungwa 600 wa Kipalestina wametoka katika jela za Israel. Endelea kutufuatilia nasi tutakujuza kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.